Mapito huwa ni mengi sana. Mapito yanaleta makwazo. Mapito, unapopita kwenye majaribu yanaweza yakakufanya yakakutenga na Mungu ama yakakusogeza karibu na Mungu. Mapito, unapopitia kwenye mapito, wakati mwingine unakata tamaa, unachoka, unashindwa kuendelea. Lakini nataka nikutie moyo mtumishi wa Mungu. Hata sisi tulipita kwenye mapito. Ni kweli mapito ni mengi, yanavunja moyo, wengine wanajikuta wamemwacha Mungu, lakini wengine wanavunjika mioyo, wanaanza kuingia kwenye uasi wa dhambi kulingana na mapito wanayoyapitia. Akilala njaa yuko tayari kuuza maisha yake, akifanya hivi yuko tayari kuuza maisha, lakini anakosa mpaka amani. Na amani ikitoweka kwenye moyo, amani inapotoweka mahali pale, shina la uovu linachipua. Linapochipua shina la uovu, basi huwezi ukafanya mapenzi ya Mungu. Biblia inatueleza wazi kabisa, unachotaka kufanya mtumishi wa Mungu ni lazima ulinde kila ambacho kinaweza kaleta hatari ama athari ya kukutenga na nani? Na Mungu. Maana yake unapokosa amani, mapito yakija kwako yakakunyima amani, ukakosa, ukapata majaribu, yatakufanya uwe mbali na Mungu. Kitabu cha Methali sura ya 4 mstari ule wa 23 nasema, rinda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa maana humo ndipo kunakotoka chemichemi ya uzima. Iko chemichemi ya uzima ndani ya maisha yako, iko chemichemi ya baraka ndani ya maisha yako, iko chemichemi katika huduma, iko chemichemi ya afya katika huduma. Ndiyo maana umejikuta unakosa amani. Shetani anakupiga ukose amani. Usiulinde moyo, maana ukikosa amani ya moyo, chemichemi ya baraka haitakuwepo, itainuka chemichemi ya maovu na mambo mabaya. Lakini ukilinda, basi adui hataweza kusimama. Utashinda majaribu, utashinda yote. Rinda sana moyo kuliko yote uyalindayo. Tumekuwa na afya njema kwa sababu tunailinda mioyo. Tumekuwa na amani. Mimi pamoja na kuugua kansa miaka hiyo yote 12, bado najipa imani. Nimewekewa vyuma kichwani, sioni kama wengine, sitembei kama wengine, lakini ninajipa imani, bado siachi kumtukuza Mungu. Pamoja na mapito, pamoja na majaribu nilionayo, ninajua upo mlango wa kutokea, upo mlango nitatengenezewa, yapo wakati na majira yote yataisha. Rinda moyo, upe amani moyo, achilia amani ili uanze kupata chemichemi ya uzima. Nimeachilia amani ya moyo, nimelinda sana moyo kuliko yote, ndio maana unaona nina chemichemi. Miaka 18 na kansa ya ubongo, wengi wamekufa ndani ya miaka. Ukiambiwa una kansa, ukiambiwa una ugonjwa mzito, unakuta moyo unaanza kwenda spidi, unakosa amani. Lakini upe amani moyo, ulinde moyo usiasirike. Ninakuombea mbele za Mungu mchana wa leo, Mungu akutie moyo, Mungu akusimamie, Mungu akupe ulinzi, Mungu akuepushe na hila zote za adui, Mungu akuweke mbali na watesi. Adui wanapokuja, jaribu lililopo mbele yako, basi Mungu aachilie mlango wa kutokea. Nami ninakuombea mbele za Mungu, upo mlango wa baraka, upo mlango wa ushindi, upo mlango wa kupa amani moyo, upo mlango wa chemichemi ya uzima. Chemichemi ya uzima ichipue katika afya yako, chemichemi ya uzima ichipue kwenye uzao wako, chemichemi ya uzima ichipue katika ndoa yako, chemichemi ya uzima ichipue kwenye huduma yako, chemichemi ya uzima ichipue kwenye biashara yako, chemichemi ya uzima ichipue kazini kwako, ukapate kibali kwa tajiri, kwa bosi unayemtumikia, ili Mungu aende kujitoa utukufu. Mungu aachilie amani na kuombea baraka za Bwana katika jina la Yesu Kristo, amen.